Mtazamaji wa Lokoma TV, leo hii tuko maeneo ya Tabata, maeneo ambayo tumekuja kumtembelea ndugu yetu, rafiki yetu, lakini pia ni mfanyakazi mwenzetu Vaileth Burton ambaye amepatwa na msiba mzito wa kuondokewa na mama yake mzazi. Hapa tulipo ndipo ambako ulipo msiba huu mkubwa maeneo ya Tabata, na tumepata nafasi ya kuzungumza. Tunakwenda kuzungumza na kaka wa Vaileth ama Vaitone kwa jina lake la sanaa, na anakwenda kutuambia ni nini ambacho kimekuwa sababu ama nini ambacho kimepelekea umauti wa mama. Kwanza pole sana. Hii ni pole yangu binafsi kama rafiki yako, lakini pia ni pole kwa niaba ya wafanyakazi wote wa Empire Lokoma Limited. Tufahamishe jina lako kwanza.
Naitwa Raymond Burton.
Bwana Raymond, pole. Na Raymond ni kaka wa familia bila shaka.
Ndio.
Kwa lugha rahisi kabisa, mama yetu mpenzi labda aliumwa ama nini ambacho kilipelekea akapoteza maisha?
Alikuwa anaumwa, alikuwa anasumbuliwa na tatizo la ini ambalo likapelekea tumbo kujaa maji, akawa anatibiwa na mwisho wa siku ikafikia hatua ya kutoa maji tumboni. So last week tulienda kutoa maji for the first time. Baada ya hapo ilikuwa tuende tena Jumatatu, but usiku wa jana kuanzia saa 4 saa 5, saa 4 saa 5 nilikuwa nimetoka kidogo, nikapigiwa simu kwamba ana hali imebadilika. Kuja nikashindwa, ikabidi niende moja kwa moja Muhimbili. Kwenda Muhimbili, kufika pale tukaonana na wao walikuwa wamefika, kumuingiza kule, wakampokea emergency. Baada ya emergency pale tukawa tunasubiri madokta watuambie nini kinaendelea, mpaka wakahangaika naye mpaka mida ya saa 8 ndipo alipotutoka mama yetu.
Saa 8 ya mchana bila 8 usiku.
Usiku.
Poleni sana.
Asante sana.
Labda kwa sababu ni kaka, bila shaka kuna taratibu zinazoendelea kwenye familia. Je, msiba upo hapa? Je, mazishi yatakuwepo pia hapa Dar es Salaam ama kuna chochote ambacho kinaendelea kwenye familia kwa sasa?
Kwa sasa ni vikao vinaendelea, but msiba utaenda Mbeya. Kwa leo utakuwa hapa, then kesho tutasafirisha kuelekea Mbeya kijijini kwetu kwenda kwa ajili ya mazishi huko
Mbeya nyumbani ni eneo gani? Maana Mbeya na yenyewe pia ni kubwa.
Tukuyu. Tukuyu ya mama ni wa pale Tukuyu mjini, lakini baba kuna kijiji tunaingia ndani kinaitwa Masukulu. Ya ndio tutaelekea kumhifadhi huko mama yetu.
Kilichozaliwa na mwanamke duniani basi ni lazima kitauonja umauti. Bwana ametoa na sasa Bwana ametwaa. Hapa tupo nyumbani palipo na msiba wa rafiki, ndugu na mfanyakazi mwenzetu Vaileth Burton, ambaye yeye kwenye kipaji alichopewa na Mungu ni mwanamuziki, anatumia kama jina la Vaitone. Lakini aliye mbele yetu ni baba wa familia ambaye hakika na yeye ameguswa na kilichotokea. Mzee wangu, kwanza pole sana. Hii ni pole ya kwangu kama mtoto, lakini pia ni pole kwa niaba ya wafanyakazi wote wa Empire Lokoma Limited. Kwanza ungetupatia jina lako babangu mzazi.
Ya, jina langu naitwa Burton Jack Mwakibwili. Ndio.
Baba, tumefika hapa nyumbani Tabata Mwananchi palipo na msiba. Mama hatunaye tena mama hapa, lakini nataka utupitishe kwamba mama labda kipi kilipelekea yeye kuaga dunia.
Ya, kwanza nawashukuru sana watu wa Lokoma kwa ujio wenu hapa nyumbani kwangu, hasa nyumbani kwa mwanangu hapa. Na pia nawashukuru sana kwa misaada ambayo mmeitoa ya kibinadamu. Kwa kweli nimeona kweli mwanangu Vaileth yuko na watu ambao ni sahihi sana, maana amejitoa kwa vitu vingi sana. Hilo nashukuru la kwanza. La pili ni kwa huyu mama yetu ambaye mimi ni mke wangu. Huyu Vaileth mnafanya naye kazi, mtoto wangu wa tano. Watano kwa kuzaliwa. Na mbele yake kuna kama wanne mbele yake. Lakini mama yake amekuwa amekigua muda mrefu. Lakini ndio leo usiku imetokea Siku saa 9 amefariki dunia. Nipigiwa simu usiku, baba huku mama ameondoka, vile vile nikaja hapa kwa ajili ya matanga haya.
Hakika kila kilicho na uhai kitauonja mauti. Na hapa sasa nakwenda kuzungumza na Vai. Sio rahisi, lakini tutajaribu kupata kile ambacho anaweza kutuambia. Vai, pole. Pole sana.
Asante.
Wanalokoma wote wanakutakia pole, wanakupa pole sana baada ya kumpoteza mama. Pole mno.
Asante, nashukuru.
Kwa maneno machache sana, labda mama aliugua.
Mama aliugua kwa muda mrefu, lakini alikuwa serious kuanzia mwezi wa 12. Tangu mwezi wa 12 mpaka umauti ulipomfika alikuwa anaumwa sana.
Pole sana.
Asante.
Tumeongea na baba, baba ametuambia kwamba mama atakwenda kupumzishwa nyumbani Mbeya Tukuyu. Kwa hiyo wanafamilia, ndugu jamaa na marafiki watakuwa sehemu ya hiyo safari. Labda kwa safari kwa wewe safari inaanzia hapa nyumbani au utatokea hospitali?
Safari itaanzia hapa nyumbani. Safari itaanzia hapa nyumbani kwenda kupumzisha mama yangu Mbeya Tukuyu.
Binafsi nakupa pole ya Empire Lokoma kuanzia uongozi, lakini pia kwa sisi wafanyakazi wenzako wote imetugusa pakubwa sana na tunakutakia pole, na naamini pia tutakuwa sehemu ya safari hii, lakini pia tunakuombea kadiri inavyowezekana.
Nashukuru sana, nashukuru uongozi wote wa Empire Lokoma, nashukuru wafanyakazi wenzangu, nashukuru staff wote. Nashukuru sana kwa upendo wenu, sikutegemea, lakini mmenifariji sana. Nahisi hata huko mama yangu aliko anafurahi. Maybe alikuwa anahisi kitu ninachokifanya hakina maana, lakini leo mmeenda kuonesha kwamba siwezi kusema.
Bwana mtazamaji wa Lokoma, naomba nimuache Violet ambaye tayari yupo kwenye dimbwi kubwa la majonzi. Hakuna auheni, hakuna uheni ukimpoteza mzazi, hakuna uheni ya kumpoteza ndugu jamaa na marafiki, hususani mzazi mama. Tunajua kila mmoja huwa anakimbilia kwa mama yake. Kwa hiyo kumpoteza mama ni pigo kubwa na ni pigo ambalo halina mbadala wake.